Bado tuko kwenye msiba wa Pembe na unavyotazama hapa tuko na moja ya comedian wakubwa kabisa kutokea hapa Tanzania. Niko na Bambo pamoja na Kingwendu ambao pia na wenyewe wamefika kwenye huu msiba. Kwa hiyo nitaenda kuzungumza nao mawili matatu, atuambie kwamba wao huu msiba umewagusa vipi hasa na taarifa za msiba pia umezipataje. Bambo, pole sana na msiba.
Asante sana mdogo wangu, nashukuru sana.
Umefanya kazi kwa muda mrefu sana na Pembe. Taarifa kwanza za msiba umezipata vipi na ulivyozisikia pia ilikuwaje?
Taarifa tumezipata wakati tukiwa studio na ndugu yangu Kingwendu huko Madafu. Ngamba bwana, taarifa hivi na hivi bwana, ndugu yetu katutoka. Ikawa imemaliza, nimevunja documentary zote zimevunjika pale. Mtikisiko moyoni.
Bambo, nataka nifahamu Pembe alikuwa ni mtu wa namna gani hasa kwako?
Alikuwa ni mtu mstaarabu sana, asiyekuwa na makuu, mtu wa kawaida wa jamii yoyote ile, maisha yote anavumilia, akawa fresh. Alikuwa sometime anaweza kuwa ni mtu wa kupambana na lake.
Pengine kuna watu ambao wanazungumza kwamba nyinyi ndio mmeichonga barabara, mko ni miongoni mwa watu ambao pia na yeye alihusika pia. Kipindi hiki ambacho unakuta labda ile jamii ilikuwa labda imchukulie kiasi kila mkumpa ile heshima yake pia. Alikuwa ni mtu wa namna gani hasa hasa wewe kwa ninyi ambao kidogo sasa hivi bado mnapata zile appreciation?
Ili kujua alikuwa mtu aina gani, angalia hata muitikio wa watu. Tumebaki mpaka sasa hivi watu wanatawanyika waishi, na wengine bado wako pale nyumbani, au sio? Tumetoka pale nyumbani tumeenda makaburini, tumetoka makaburini tumerudi tena wote hadi nyumbani, na tumekaa pale tena, tumetoka pale tena tunatawanyika kidesign namna hii.
Na jana tulikuwepo baada ya kutoka kwenye shughuli zetu kule Gongo la Mboto, baada ya kupata taarifa ya msiba tukaja msibani.
Yeah.
Tumetoka hapa saa 8. Tumetoka saa 8 usiku. Baada ya kupokea taarifa za msiba tukatoka saa, tulikuja hapa tangu saa 3 mpaka saa 8 tukaondoka zetu. Na leo asubuhi saa 4 tuko hapa kuonesha kwamba tunamjali ndugu yetu, tulikuwa naye pamoja. Unaona bwana? Yes.
Kingwendu, ningependa pia kufahamu familia yake pia inazungumza nini hasa, labda kwenu nyinyi kuambia labda chanzo ilikuwa ni nini, tatizo ilikuwa ni nini hasa?
Kiukweli taarifa za kuumwa kwake hatujazipata kutoka kwa familia yake, lakini taarifa za kuumwa kwake familia ndio inajua. Unaona, sisi hatujui chochote, sisi tukaongopa ongopa, si aliumwa pressure, si nini na nini, no, sio kweli, ila familia ndio kila kitu. Sisi ni ndugu yetu wa karibu, tunafanya naye kazi pamoja, tumetoka kwenye kundi moja la Kaole, tuje kumzika ndugu yetu. Lakini kusema swala labda la kuumwa kwake, nini kilichomuua, familia ndio inajua. Okay.
Okay, umezungumza pia kuhusu Kaore. Kuna baadhi ya watu ambao amefanya nao kazi, ukiweza nyinyi mmejitokeza pia. Nimeona pia kuna wengine ambao sijawaona hapa. Pengine hii inaleta maana gani hasa kwenye misiba? Nimeona pia kuna baadhi ya tasnia ambazo hazijaja hapa, ukiacha tu comedian, nimekuwa ni wengi ambao wamekuja kumsupport ndugu yenu kwenda kumpeleka katika nyumba yake ya makazi ya milele, lakini kuna baadhi zingine ambao sijaona. Ina maana gani hii kwenye industry yetu ya sanaa?
Kumbuka sisi wasanii, katika wasanii tuna kazi mbalimbali, tuna shughuli mbalimbali. Sisi wenyewe sometimes unakuta misiba mingine hatuhudhurii kwa sababu tuko mbali. Tunakodiwa tukiwa mbali, Mwanza, Sengerema, wapi, mpaka misiba ya ndugu zetu sometimes tunakosa kuhudhuria kwa sababu ya kazi zetu. Unaona bwana. Lakini Mwenyezi Mungu ametukamatia kwamba kaka yetu amefariki na sisi tuko Dar es Salaam hapa hapa, hatujasafiri. Tukaona hatuna jinsi, lazima tuje tumzike kaka yetu. Lakini kutokufika kwa watu wengine, hilo sisi hatulijui, labda wanazalula, labda wamesafiri wako wapi, hatulijui.
Hatulijui. Na huyu naye ametindikiwa.
Lakini kiujumla tumejitahidi kuja kumzika kaka yetu. Amepata watu wengi wengi tu, watu wameitika, ndio ujue kwamba brother ni mtu wa watu. Sawa eh? Yeah.
Bambo, pengine kwa ajili ya familia yake sasa, mna lipi ambalo mmepanga labda kuja kufanya kwa ajili ya comedian nyinyi sasa, kwa sababu ameondoka kichwa, alikuwa ni mtoto wa kiume, ameacha familia yake, watoto pia. Kwenu nyinyi mmepanga kufanya nini hasa kwa ajili yake sasa familia yake?
Mimi nafikiri kwamba kikubwa zaidi ndio inavyokuwa hii. Umeona?
Chukua kidogo jamaa, mimi naendelea na mambo.
Matatizo yanapokuendelea kama hivi, imetokea kama swala kama haya.
Jamaa kwanza huko
Masuala haya kama yametokea kama hivi, ina jinsi ni kwamba nafikiri hata wenyewe familia watakuwa wameweza kupata funzo la kujua baba alikuwa anahangaika vipi. Unajua, kwanza ujiangalie, alafu mwingine atakuangalia.
Okay, sawa. Tuzungumze kidogo kuhusu hili.
Kwenye msiba wake watu wengi sana wameupokea kwa ukubwa kama ulivyozungumza hapo mwanzo, na hii inaonyesha namna gani ambavyo yeye anaishi vizuri pia na watu, na katika miongoni mwa wasanii ambao pia anaishi vizuri na watu umekuwa ni wewe. Nimekuwa sio mara chache sana kukuona huko tofauti na baadhi ya watu. Umekuwa ni mtu ambaye unapendwa na kila lika. Pengine hasa ni kipi ambacho unakifanya kwako wewe kuweza kulinda hii mitafaruku katika jamii?
Yani kama kawaida, yani kwamba mara nyingi sana zaidi inachotakiwa kwamba kushirikiana, kuwa pamoja. Mambo yanapotokea tena umri haurudi nyuma, umri unakwenda mbele.
Njoo.
Leo hii unajua usipofanya leo hili la mwenzio, kesho leo kwako itakuwaje?
Maidi, ai. Njoo njoo.
Anatakiwa upambane, uhusiane na wenzio, mahusiano mema na jamii, au kwa kifupi Wangoni wanasema tamana bando. Yani kaa na watu.
Umeandika pia kitabu mwaka huu, si ndio?
Nimetoa kitabu.
Kuhusu nini hasa?
Maisha sanaa na changamoto za maisha.
Umeamua kuandika kuhusu sanaa na changamoto za maisha.
Maandika hiyo pia nazindua Wakongwe Stand Up Comedy Show. Yeah.
Hiyo inakuja karibuni.
Very soon.
Kuna nini ambacho sasa hivi naona mambo yamekunyokea sana, vitu vinaenda vizuri sana. Pengine kwa mtu ambaye yuko nyumbani haelewi Bambo kama amezaliwa upya hivi.
Nani tu kwa sababu kulikuwa na viporo niliviacha. Kwa hiyo ndo na vidudumbula yani. Na vitoa toa tena hewani.
Sasa hivi anasema kwenye show mtu inabidi ajipange sana kwa kuita sasa.
Ni mahusiano tu mazuri tu, wala sina bei ya kutisha, lakini tusikopane.
Hilo huwezi kabisa kufanya kazi kwa mtindo huo.
Yani unafanya kazi hiyo tunafanya, lakini tusilete zile za kupigana magumashi zile. Nafanya kazi hela upewi.
Naambiwa Bambo sasa hivi umeoa.
Na?
Umeoa sasa hivi.
Nani mimi? Nani anakuuliza?
Watu wanasema. Mimi nategemea.
Nategemea na ujazo.
Pesa sasa hivi una.
Saluni, njoo nikomeshe.
Kiongozi kama safi lakini karibu kwenye kiti, karibu kwenye kiti bana.
Kwema, habari?
Unajua ni watu
Nimefurahi kukutana na ndugu yangu hapa. Bambo vipi?
bana, misiba wakati mwingine inatukutanisha pia.
Ndiyo.
Umejisikiaje kukutana na ndugu zako wa siku zote?
Hawa ndugu zangu hawa karibu haipiti hata wiki, mwezi lazima tukutane. Hawa ndugu zangu kabisa, na mimi niseme tu pamoja niko kwenye industry ya music, lakini huyu Bambo Kingwendu ni watu ambao tunashirikiana kwenye kazi nyingi sana za tasnia. Of course zina mahusiano makubwa sana.
Kazi zetu zina mahusiano.
Na mahusiano.
Kazi zetu zina mahusiano tena makubwa.
Kwa hiyo mimi nafurahi hapa tunavyofarijiana. Leo tumekuja kumsindikiza mwenzetu Mzee Pembe. Kwa hiyo tukikutana kama hivi inabidi kidogo mcheke, mfurahi, kuondoa ile stress ya msiba, kwa sababu tuko kwenye huzuni na Mwenyezi Mungu anatufundisha jambo moja, ndio maana ameumba sahau. Nabidi tuchangamshane wenyewe kwa wenyewe ili kuleta ile tusahau kidogo, kwa sababu mwenzetu ndo kashaficha uso, ametangulia mbele ya haki, hata tufanyeje hawezi kurudi. Kikubwa zaidi tumwombee dua, tumwombee dua, Mwenyezi Mungu ampe kauli thabit, ametangulia mbele ya haki, hakuna namna.
La mwisho unaambia nini wasanii wengine pia tumie kifo wanasema ni fumbo na wote tufahamu lini tutaondoka. Kipi cha kuzingatia kwenye haya maisha ili tuweze tunapoondoka pia watu watuzingatie kama
Ni kuomba mwisho mwema, Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema inshallah, kwa sababu sisi sote hatujui kesho yetu. Mwenzetu ametangulia, tumwombee, na sisi tuliokuwepo nyuma huku ni kufanya mema na kuomba mwisho mwema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna la zaidi. Yeah.
umezungumza la maana kabisa.
Yeah.
La mwisho Kingwendu, hapo tuambie 2025 hii hapa watu wako wanaulizia vipi mwakani, mwaka wa uchaguzi, lipi umejiandaa pia kwa uchaguzi mwakani?
Nimeachana nayo masuala ya siasa, nimeachana nayo.
Kwa nini?
Kwa nini? Nimeogopa mfilisi, nimefilisika sana.
Unakula sana hela.
Nilikuwa na gari nne zote nimeuza kwa ajili ya siasa. Sasa siasa sitaki tena. Mimi nabaki kama mshabiki wa siasa, kama vile mwanachama wa chama changu. Kwa hiyo no problem, siasa Finishing.
Ni kiasi gani ulitumia cha pesa kwenye kampeni zako?
Haikuhusu samani.
Basi sawa. Unajua hapo wakati mwingine pia watu bado wanakuhitaji. Maisha yanaenda. Wanakuhitaji.
Ni kweli, lakini siasa kiukweli ni ngumu. Nimeachana mambo ya siasa kiukweli.
La mwisho watu wanaokutazama sasa hivi, la mwisho.
La mwisho ni kwamba sasa hivi lazima uweke stoku ya kuweza kuweka akili ya kuhudhuria kwenye matatizo kwa wenzio.
Uko wapi? Haya, wewe njoo nyuma, nimekuona umepita hapa. Njoo rudi nyuma, njoo mdogo mdogo, njoo mdogo mdogo, kuna kigrosari hapa baba, nikamwambia kimepaki, utaniona hapa niko na bamba.
Hamna mtu atakaye kufundisha bwana nenda hudhuria kwenye misiba kwenye nini. Hamna, ni kujifunza kuendelea kushirikiana na watu.
Njoo njoo tu mdogo mdogo utaniona hapa. Kuna grocery kushoto kwako.
Asante sana.
Asante sana.
Hapo.
Niko naangalia nyumba namba 10.